Ronaldo pole sana.
Ni kweli.
Nashukuru Argentina hajanichana mkeka.
Messi anatokea kama mzuka. Bu anafanya matukio.
Argentina ni pipa.
Watu wanasema kwamba Messi achukue, lakini kwamba kiuhalisia Argentina inajituma. Alafu ana clinical finisher. Sawa? Ehe, ndio maana hata Messi karibia kila siku anafanya aitie bao. Unaona hapo? Ehe, na ile mechi kiukweli ilikuwa na ushindani mkubwa sana. Isipokuwa kilichowaponza Misri, kwanza wana mipira ya Kiafrika ambayo kwamba akipata hayo matokeo wanarudi nyuma ku defense. Alafu na mchezo hautaki hivyo.
Dakika ya 65 wanaongoza goli mbili, baadaye wanakuja wanapoteza. Hivi wewe unafikiri Misri walifeli wapi?
Kwanza ndo nimerudia kwenye point ya mwanzo, kuridhika na matokeo. Sawa? Baada ya kuridhika na matokeo wakawa wanacheza sana na nani? Referee. Umeelewa? Na wale Argentina wametumia udhaifu wao wa kufanyaje? Kucheza na referee.
Nataka uniambie kwamba wakati game inaendelea Misri ilifika hatua wakasahau kama wanacheza na Argentina, sio?
Ni kweli.
Nafikiri kwa nini walisahau kwamba game inaweza ikabadilika muda wote japokuwa wanaongoza goli mbili?
Kwanza heshima ya mpira hawana. Na football unavyojua mimi ni dakika 90. Sawa. Kwa hiyo dakika 90 ya football kwanza inabidi iheshimiwe. Kwanza mtu kama Messi. Messi anatokea kama mzuka. Bu anafanya matukio. Refa ameona haja kwenda kwenye VAR ile tukio la Mohamed Salah. Angeenda na isingekuwa nini goli. Isipokuwa yeye ameiona ni nyepesi. Umeelewa? Alafu huku ya Misri ile ambayo nani Argentina ambayo imepatikana nini goli, imeonekana nini? Ah, imepatikana ile sio goli ambayo walikataa kwenye VAR, si ndio? Ni kweli ukiangalia ni kweli ilikuwa faulu. Sawa. Manake ni video assistance, manake yule refa aliwasiliana naye na watu walikuwa wanashindikiza ngina Salah. Wameshindikiza, mwisho wa siku sio goli.
Kwa hiyo sasa kwa upande wa Misri ile haikuwa faulo.
Eh, haikuwa faulu.
Kwa hiyo yale malalamishi yalikuwa Misri walikuwa wanalalamika kwa sababu gani?
Ah, kulalamika tu, kwani yani kiuhalisia mchezaji anaweza akacheza faulu na akakataa. Hiyo ipo.
Argentina unaiona wapi? Kwa sababu Argentina inaonekana kama kadri siku zinavyozidi kwenda wanauasha vibaya mno.
Argentina nusu fainali naiona.
Kwa Argentina finali umuoni kabisa?
Ah, simuoni.
Kwa nini Argentina umuoni finali? Nini kiko mbele ambacho unafikiri ni cha moto zaidi?
Naamini alivyoshinda huyu Argentina kama sasa hatokutana na Ufaransa, nahisi anakutana na Ufaransa. Sasa Ufaransa ana kikosi, hata kama kwenye fainali ambayo ya kombe la dunia ambayo 2025 ilitokea, sawa, alimchukulia, umeelewa? Usiashumu na leo tena atafanyaje? Itakuwa hivyo, umeelewa? Kwa sababu Argentina anajua kutafuta mpira, anajua kushuti, ana clinical finisher wapo, sawa. Ukienda kwenye Ufaransa watu wao ni nini? Wako wengi, sawa. Na kuna winga ambaye sasa hivi dunia mzima inamwangalia, Michael Olise, sawa. Ni mtu ambaye ni mtu makini.
Yaani wewe kila siku ukizungumza, yaani huwezi ukamsahau Olise. Kwa Michael Olise amekupa nini? Mbona kama amekukosha sana?
Kwanza anatoka kwenye timu yangu pendwa sana. Alafu pili ana mpira ambaye yani sijawahi kuona.
Naupenda.
Naupenda mpira wake. Ni winga moja hatari sana.
Kwanza vipi Argentina hawajakuchania mkeka hata mmoja mpaka sasa hivi?
Eh, nashukuru Argentina hajanichana mkeka.
Neno moja kwa mashabiki wa Argentina na mashabiki wa Messi.
Kwanza tuendelee kuwa na moyo. Kwa sababu timu yetu kadri ya siku zinavyokwenda mbele ndio inazidi kufanya vizuri.
Mpaka dakika ya 65 Misri wanaongoza goli mbili, lakini baadaye Argentina wanarudi mchezoni wanafunga magoli mawili na baadaye wanapata goli la ushindi. Hii ina maana gani?
Argentina walipoingia kipindi cha pili waliona kabisa wanaweza kupata lile goli la kusawazisha mapema na wakapata ushindi mapema. Walitoka mchezoni kidogo walipopata Misri goli ya pili. Lakini naamini uzee dawa Messi alifanya mambo akarudisha wachezaji wenzake mchezoni.
Argentina bila Messi sio timu.
Argentina inaongozwa na Messi kwa sababu Messi ni mchezaji mkubwa. Anaweza kubadilisha matokeo muda wowote. Ila Argentina bila Messi inaweza kufika popote.
Misri walifeli wapi?
Mimi nadhani pishi likizidi unga halinogi. Unajua Misri ni timu ndogo, timu ndogo sana, yaani ila kucheza na Tanzania na tukapata matokeo. Argentina ni pipa alafu Misri ni ndoo ndogo. Kwa hiyo wale waliforce pipa liingie kwenye ndoo wakati kitu kama hicho hakipo kuongoza ile mechi. Sio kusema bado Misri wako vizuri, hapana. But hao Argentina walifanya kitu fulani, yani ule ndo mpira tunaotaka sisi wa Argentina. Ni mpira ambao Tunaona walijizuka sana Misri, waliona muda wote tayari wamefaulu kile ambacho kitu wamekipanga. Argentina bado inaweza kufanya vizuri hata kama Messi hayupo, ila kwa sasa tegemezi yetu ni Messi, kwa sababu Messi ameruka viunzi vingi vikubwa na ndio mchezaji pekee dunia nzima ambaye anapendwa na anafanya vizuri kwenye ligi. Argentina tunabeba kombe kwa sababu hata ile mwaka uliopita Argentina alikuwa hivi hivi.
Huoni mbele kama kuna kina Kylian Mbappe, Harry Kane, Haaland?
Bosi, unasikia? Unajua wachezaji unaowataja, sawa, ni wachezaji cheap wa bei rahisi, sawa. Unajua Messi anapotoa mguu wake uwanjani kila mtu lazima astaajabu na kushika kichwa. Mpinzani lazima uvurugwe, sawa, kwa sababu Messi siwezi nikamfananisha mchezaji yote, kwa sababu naamini rekodi zote anaendelea kuzivunja. Rekodi zote anaenda kunini kuzivunja. Ronaldo ameshindwa. Mbappe unaosema Mbappe bado sio mchezaji, sawa. Mbappe amewahi kukutana na Messi pichi moja, umeona kaka, na kutoboa na kuambua chochote, umeona. Na ukizungumzia nani huyu Haaland, Haaland bado ni mchezaji mdogo sana, hawezi kuisaidia Norway kufika popote.
Ukiangalia Haaland ana goli 7, vile vile Kylian Mbappe ana goli 7. Kabla ya mechi ya jana Messi alikuwa na goli 7 na yeye, japokuwa baada ya kufunga kwenye mechi ile ana magoli 8. Wewe unaona kwenye mbio za ufungaji bora Messi unamuona wapi?
Messi kwanza sio forward, ila anafanya matukio ambaye hata anamsaidia namba 9. Kwa hiyo inabidi tu apewe maua yake. Messi na mgawa pasi, ila anachukua majukumu ya kufunga mwenyewe kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao. Sawa. Kylian Mbappe kazi yake ni kulishiwa. Haaland kazi yake kulishiwa. Kwa hiyo mimi naona Messi atafika mbali sana kwenye kombe la dunia kwenye magoli. Atachukua mfungaji bora kwenye kombe la dunia. Ronaldo pole sana. Jaribu msimu ujao. Pambana, najua utakuwa mzee lakini wape moyo, wape moyo wenzako watabakia.